Mahakamani Machakos, mashahidi wawili wa mauaji ya wakili Onesmas Masaku wanatoa ushahidi.
Nikiwa pale niliweza kusikia kelele, sauti ya jirani yangu ambaye ni Masaku.
Mmoja wa mashahidi, Joshua Musyoka, ambaye alikuwa jirani wa mwenda zake, anakumbuka alivyomsikia wakili akililia usaidizi kutoka chumbani mwake usiku wa tukio.
Kwenda kumwangalia, nikamuuliza Masaku ni nini? Kumuuliza hivyo, vile alisikia sauti yangu akaniambia, Joshua niokoe nakufa.
Anadai alipofika katika chumba cha Onesmas alikumbana na damu ikiwa imechurizika kote, huku wakili huyo akigaragara kwa maumivu makali aliyohisi. Majeraha yake yalitokana na kukatwa kwa panga.
Kila mahali alikuwa na damu. Nikamwambia tulia hapo, lala hapo chini, nitafute vile nitakusaidia.
Shahidi wa pili Joshua Lugogo naye anakumbuka kumuona mshukiwa wa mauaji Nancy Njeri aliyekuwa afisa wa polisi eneo hilo akitoka chumbani humo.
When she saw there was a crowd, she went back into the house. She took a bag and she wanted to get out of that place. But the caretaker, who was also there, went and closed the gate.
Nancy alitiwa mbaroni na kushtakiwa kwa mauaji haya na alikuwa anazuiliwa na baadaye akaachiliwa kwa dhamana.
The matter has now been rescheduled to 6th of October 2021 for further hearing. Witness expenses shall be paid to Joshua Muteti Musyoka and Peterson Kichorio Lugogo.
Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 6 Oktoba mwaka huu. Franklin Wala, K24, saa 1.